Devi. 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 Wewe Devi.
Na.
Devi. Amka, kumekucha mdogo wangu saa hizi. Mpaka saa hizi unalala ndugu yangu. Unalala gani na haya maisha? Amka mdogo wangu, hebu nisikilize. Ah, saa hizi saa ngapi? Saa hizi saa 12:30 hii bado umelala. Amka basi, wewe Devi.
Mama.
Hebu nisikilize basi. Ah. Sasa unalala mpaka saa hizi, tena utafuta hela saa ngapi? Wewe Devi, mdogo wangu, hebu njoo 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 njoo. Njoo nisikilize.
Sasa.
Nisikilize kwanza, sikiliza. Ngoja nikwambie kitu kijana. Unasikia? Halo.
Naamka brother.
Devi, hebu simama basi. Simama, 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 simama juu, simama juu.
Brother, yani mimi nimechoka yani hapa ungejua yani mimi kila siku na
Simama juu. Sasa utafanya nini? Amka
kwani brother.
Sikiliza nikwambie kitu oya. Oya, oya. Vipi? Wewe uko sawa wewe?
Niko sawa.
Unasikia? Unanielewa? Eh?
Nakuelewa.
Unaona tulivyofanana? Eh? Unaona tulivyofanana? Tumezaliwa wangapi sisi? Wawili tu. Sawa? Sasa ninachokuomba hapo saizi amka, nenda jikoni, katayarishe chai, nini na nini na mambo mengine, mimi naenda kufanya usafi ndani, sawa? Unanielewa David? Unasikia mdogo wangu? Ili tukatafute pesa unipeleke mimi nikaamshe gari na bodaboda, sawa? Nimechelewa kuamsha gari saa hizi, kibarua kitaota nyasi mdogo wangu. Umesema? Sawa? Hebu fanya hivyo basi David. Sawa? Ah, sambo hiyo. Jikaze bwana. Leo wawili tu, sasa utafanyaje? Weka nani yako vizuri hiyo nini? Sambo hiyo. Ah. Fanya chap chap basi. Sawa? Muda huu hapa usichelewe, sasa natakiwa tena tukafanye mishemishe. Sawa? Umeelewa? Mimi ngoja nipige pige usafi mara moja. Maliza.
Wa masela. Maisha unajua sio poa, afu kicheki na ilijua ile. Yaani
Sasa wewe mtoto mdogo tunazungumzia swala la maisha na kuna watu wameoa huko wanazungumzia nini? Shida wewe mademu.
Maisha na udogo basi ndugu yangu. Maisha
Oa. Mimi nashangaa kinyama hapa. Sababu gani? Jana kwanza mpira wa jana mmeangalia?
nani na nani?
Simba na Azam.
Yanga na Azam. Mmeangalia?
Yanga?
Nashangaa jua kali.
Sasa mimi sikuangalia.
Azam jana alipigwa 4-0.
Yanga na Asa.
Na Azam.
Oa mnamsikia huyo?
Sio Azam.
Hapo umechapia hapo sio Azam, hapo Azam.
Sasa nini nayo mbona unaita mambo hayo?
Azam. Sasa
Kwa hiyo umeelewa au
Yanga
unaelekezwa ndugu
hujaelewa?
na Azam mwanangu, oa hiyo ifunike hiyo
yangu.
Azam.
Yanga na Azam hiyo.
Poa, sasa hivi vitu unaelekezwa
Yaani ningekuwa na kiburi.
Semeni nyie
Ile unyosha ni Azam sio
bwana.
miausho, nyie
Hiyo
Azam.
miausho.
imepita hiyo Yanga na Azam.
Basi story nakatisha basi, haya ongeni nyie basi. Yaani ongea kitu afu unanikazia.
Halo, usikasirike, usikasirike brother, sisi tunakuelekeza.
Hebu mueleweshe vizuri.
Yaani Azam sio inabidi kachapia hapa, hapo sio
Unazingua.
Halo.
Azam.
Kawaida.
Hapo ni Azam.
Nipo kijiweni hapa. Poa poa.
Bwana njia.
Chapo basi.
Wewe. Wewe tulia tulia.
Iza mwayona sasa.
Tulia basi mwanetu, mbona kama hivyo?
Sasa
Zamu ya nani sasa hivi? Tulia.
Sasa mimi nimepigiwa na mteja wangu sasa ndugu yangu vipi?
Wewe. Hapa tunaenda kwa zamu. Sawa.
hapa tunaenda kwa zamu
Sasa mimi si nimepigiwa na mteja wangu hapo.
Kwa sasa hivi ni zamu yangu. Mteja wako kivipi hapo upo kijiweni lazima uende na zamu mjomba.
Subiri huyo abiria unajua yuko wapi?
Abidi ndo na zamu mjomba, kwa sababu hapa kijiweni kila sehemu na zamu.
Haijalishi wewe lete simu naongea naye ananijulisha mahali alipo naenda kumchukua.
Unajua alipo sasa?
Wewe kumchukua sehemu gani?
Sio mimi mkorofi, mkorofi vipi?
Shika, mfate wa abiria nenda.
Yuko wapi sasa?
Pate wewe.
Yuko wapi vipi? Wewe unang'ang'ania unajua sasa abiria yuko wapi? Nenda mfate basi.
Usina anapajua alompigia simu.
Miausho, miausho.
Tata naye huyu akianza
Unajua alompigia simu ndo mfate.
Kama zamu hapa kijiweni inabidi twende kwa zamu tu, sio nani.
Sasa mimi nimetafutwa na abiria wangu, wewe vipi bwana?
Kwa pale kwa zamu.
Kazi vipi sasa hivi? Mbona sikuelewi? Naenda trip zile zile lakini kazi sielewi. Mkononi mwako naona sikuelewi elewi mdogo wangu. Kuna tatizo gani bwana? Eh? Unafanya kazi unaonga nini? Mbona hela sioni? Trip moja ukienda ukirudi unapata shilingi ngapi?
30.
30,000 sasa mbona tueleweki jioni?
Sasa wewe blaza, unakumbuka leo tulipokuwa tunatoka hivi Kariakoo?
Hela ya bao, hela ya kufagia gari, hela ya kula haihesabiwagi. Mahesabu kama mahesabu yanakaa mezani, bao kama bao linajitegemea. Sasa wewe inakuwaje hela ipatikane? Au mwenzangu mdogo wangu umeshaanza kona kona nini?
Na unajua tena muda mwingine ile inakuwa meusho, unajua hela tunatoa sana mafuta nini.
Kumbe unatolea wapi? Unatolea wapi? Unampa nani hela? Mbona sikuelewi? Vipi mama? Kuna tatizo kwani? Unamfahamu?
Kwa abiria wengi bwana, mimi kila mtu nitamjuaje ofisa?
Anaonekana na feeling yule dada yule. Wewe unamuonaje?
Utajua mwenyewe bwana, kila mtu na maisha yake mjini hapa sasa. Unajua tena.
Eti eh? Sasa tunarudi kwako. Leo fanya kazi kwa umakini. Sawa? Elewa hizi kazi zinachosha afu zinaumiza. Fanya kazi kwa umakini. Si unanifahamu? Si unanielewa? Sawa? Kama umechoka sema. Pumzike, ukate upepo, mwingine anafanya kazi naye akichoka hivyo hivyo mnapokezana, sawa? Umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Swali ndio hivyo.
Sawa, sawa.
Baby. You look so nice. Vipi?
Safi mambo.
Sasa mbona umechelewa?
Nilikuwa na kazi. Nini sasa?
Na simu zako nikipiga naona kama zinakata.
Ah, baby, unajua mtandao inasumbua kama nini.
Sasa tunaondoka.
Baby, mimi nilikuwa na shida.
Shida gani? Sema, nipo hapa kwa ajili yako. Shida gani?
Nilikuwa na shida na 20,000.
20,000 tu. 20,000 itakuwepo. 20 itakuwepo. 1, 2, 3. Kamata hiyo 30,000.
He? 30,000 tena?
Mi mafuta nimeshaweka humu, bosi hana shida.
Ah, baby bwana, mimi nataka 20,000 tu.
Aha.
Yaani 10,000 umeweka kilinda mfuko. Mimi 20,000 tu ndo shida yangu.
Kweli?
Ndio.
Sawa, hii nitamwekea bosi afu kesho nitamjazia. Haya, kweli tunaondoka.
Ah, mimi naondoka nyumbani. Si nimekwambia nina kazi. Mimi naondoka bwana, tutaongea kwenye simu.
Yaani mimi nimekaa hapa, nimekataa abiria kule na kufuata wewe.
Kesho tutatoka, tutaongea. Sawa? Baby, tutaongea kwenye simu hata kesho. Mimi nina kazi, yani nina kazi kibao, sijapika, sijafanya chochote. Hata kesho.
Basi nibusu ndio.
Bye. Bye, mimi naondoka zangu.
Basi kesho usiwe unakatakata simu.
Sawa.
Bye. Nikusindikize au? Hello brother.
Vipi mdogo wangu?
Safi, za saizi.
Mambo yakoje? Upo kazini uko wapi?
Kuna sehemu nipo hapa.
Sasa mimi niko njiani naelekea nyumbani, basi mpango basi uje na msosi. Ushanielewa?
Brother, mimi sina hela leo.
Hauna hela mdogo wangu, unafanya kazi ya nini? Hauna hela vipi? Unafanya kazi ya nini mpaka unasema hauna hela? Alafu moja mimi bosi wako ananipigia simu analalamikia au peleke hesabu. Unamyumbisha yumbisha mara leo mara kesho mara leo. Elewa kana kwamba pikipiki umechukua kwa muda mfupi.
Brother, sio kwamba mimi kila siku sipati hela. Nimekwambia leo sina hela. Yaani nimekaa pale kijiweni muda wote, nimepata buku tu.
Ina maana kana kwamba leo hatuli mdogo wangu, mimi na wewe tuko lote hili hatuli leo mdogo wangu.
Bwana brother, mimi
Hela unapeleka wapi?
Baza mimi niko road basi nitakucheki. Ni nipo road, nimekwambia kuna sehemu nipo.
Vipi?
Sawa.
Mbona hivyo sasa? Yaani nimekuja hata ufurahi, eh? Yaani mimi nimekuja hapa basi hata ufurahi, unikumbatie, unikisi. Yaani umenuna, unanuna nini sasa?
Baby, wewe unajua kabisa kwamba hali ya kuwa mimi siwezi kufurahia wakati wewe unajua kabisa furaha yangu ni nini. Furaha yangu mimi nikikuomba furaha yangu pesa hutaki kunipa.
Basi sawa, shida yako si hela. Kwa hela ndo unune. Yaani unune, yaani usifurahi kuniona. Sawa, wewe nikupe. Shika.
Ndo nini sasa? Hivi mbona umekuwa mtu wa hivyo sana wewe? Nikikuomba 50,000 unanipa 20,000 ya nini?
Sasa babe, mimi nilienda kufanya kazi huko, hujanimalizia hela yote. Kwa hiyo nyingine mimi nitakutumia kesho.
Hebu sikiliza nikwambie aisee. Nimekuchoka sasa. Hebu tusikilizane vizuri sawa? Hizi habari zako mimi za kuwa nakuomba hela unakuwa unanipa tofauti na hela nilokuomba mimi nimezichoka aisee. Labda nikwambie tu. Mara nyingi nimekuwa sitimizi appointment zako kwa ajili ya vitu kama hivi. Kwa sababu wewe mwenyewe unashindwa kutimiza vigezo vyangu. Cheki kwanza hivi kipindi mimi naingia kwenye mahusiano mimi nilikuwa hivi.
Nitakutumia kesho, lakini mbona uko hivyo eh? Nitakutumia.
Sikia nikwambie kitu. Kuanzia leo. Sasa hivi muda huu tunavyozungumza, usinipigie simu. Na wala usinitafute kwa njia yoyote ile.
Baby jamani, yani hela tu jamani, hela tu. Mimi si nimekwambia nitakutumia.
Mbona hebu shika hela yako.
Basi chukua. Sasa hivi vitu nimekuja tuongee.
Unajisaulisha kumbe. Kumbuka nilikuwa nikikuomba appointment mimi tukutane wewe na kuwa nazungumzia si una kazi, si una mama yako, si una nini, una vitu kibao unaniletea mimi mwenyewe na shughuli zangu za kufanya na nguo zangu nataka nikafue huko.
Ehe. Afadhali nimekutana na wewe mtu. Haya, hebu niambie mdogo wangu yuko wapi? Maana mpaka saa hizi mdogo wangu simuoni. Hajarudi nyumbani. Si unanielewa? Lakini havuti bangi. Hanywi pombe. Sema nitamkuta baa. Hapana. Najua lazima atakuwa kwako tu. Hamna sehemu nyingine anaweza kaa, lazima atakuwa kwako kwa wewe hapo kidudu mtu. Aniambie mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako mimi nambeba mgongoni nitembee naye. Eh? Yaani kila anapopita niwe nazurura naye. Wewe vipi mdogo wako mdogo wako?
Hela za mdogo wangu zinaenda wapi? Eh, wewe unampenda kweli mdogo wangu wewe? Wewe kweli mdogo wangu unampenda? Mimi najua kabisa wewe mdogo wangu haumpendi. Wewe kwa nini unakuwa hivyo? Yaani unachukua hela kwa mdogo wangu, alafu unakipeleka kile kiblazamini chako kile tunaenda unakionga eti unakipa hela. Ambazo hela zinatoka kwenye bodaboda ya mdogo wangu. Hivi kweli wewe kweli fedhuli kweli mnasubiri kufanya mambo kama hayo kweli? Unata huruma?
Kwa hiyo
Kwa bangili mdogo wangu yuko wapi?
wewe yanakuhusu nini? Mdogo wako ni mchune, nichukue pesa zake, nifanye ninachojisikia, niende sijui wapi nizitumie, na ile bodaboda pia ni mchune. Wewe inakuhusu nini?
We. Angalia unaongea na nani?
Tumalize mzozo.
Mzozo upi? Nionyeshe mdogo wangu. Ndio tumalize mzozo.
Wewe unaona mimi nafaidi?
Aha.
Pesa za mdogo wako nazila mwenyewe unaona nafaidi. Sasa basi.
Kwa hiyo
Tubadilishane nafasi. Wewe chukua nafasi yangu, mimi nichukue ya kwako.
We. Mwangalie vile. We mwanamke gani wewe? Yaani unajiongelesha ongelesha tulione vile. Na bado nakwambia hivi, na bado. Yaani nitakupa kila ninapokuona. Kazi unayo, muone vile. Kazi kuchuna chuna tu hela za mdogo wangu. Utakusababisha apaki boda boda. Mama, mbona kama sura yako sio ngeni, kuna mahali nimekuona.
Pole.
Nahisi kuna mahali tumekutana. Si ndio? Hebu niambie una tatizo gani mpaka uko hapa saa hizi?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo huko hapa umejikunyata hivyo?
Hamna tatizo kakaangu.
Kama huna tatizo na unachokiongea ni sahihi, mimi ngoja nikuache basi.
Sawa, nenda.
Samahani kwa hilo. Naweza nikaondoka?
Nenda.
Asante, nashukuru kwa hilo. Mama, samahani. Moyo wangu hauruhusu kuondoka, eh? Kukuacha hapa wewe binti mbichi kama wewe. Eh? Hebu naomba niambie una tatizo gani ili niweze kukusaidia, kwa sababu hapa mimi napajua. Eh?
Sina mahali pa kwenda.
Hauna mahali pa kwenda.
Ndio.
Sasa basi sawa, hamna tatizo. Nakuomba nyanyuka twende kwangu.
Tuondoke.
Ya, tuondoke. Hapo huwezi kukaa hapa. Kama una wasiwasi tutapita kwa mjumbe pale, tutaenda kuandikisha vizuri tu nini na nini, mimi ni raia mwema nikusaidie, lakini sio kukaa hapa saizi usiku huu. Usiwaze kama kuna kitu chochote kitakachoendelea. Hamna. Unanielewa si? Mimi naomba nyanyuka tuondoke. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Please mama. Hebu nyanyuka tuondoke.